Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram kulalamika kuhusiana na watu ambao unakuta ana kitu fake lakini anawadanganya watu kwamba eti hicho ni original.
Yep.
So anasema kwamba sasa hivi bwana, Takei na China, Uturuki na China ni watu fulani hivi ambao kwa kweli wanaongoza kwa kutoa vitu ambavyo ni copy, au sio? Yeah, so unamkuta mtu anacho hicho kitu copy, lakini anadanganya watu kwamba ni OG.
Yep.
So anasema kwamba afadhali hata Zari. Zari bwana ni mjanja sana. Ukikuta amebeba kitu fake anakuwaga mbali kidogo na kamera.
Na kamera.
Yani anaonekana kwa mbali hata kama akipiga picha, lakini akiwa amebeba OG ndo anasogea karibu na kamera
Hata kama akipiga picha. Mpaka mkoba wenyewe unaonekana, yani ni huu hapa, kama ni mkoba, kama ni nguo, kama ni nini, yani kinaonekana full.
mpaka mkoba unaonekana kabisa Amesogelea kabisa kamera.
Amesogelea kamera.
So anasema kwamba Zari bwana aga na tumikoba twake tuwili ambato aga anatuaminia.
Tuwili.
Kwa akipiga picha ni zoom, sogea karibu.
Kwamba hapa ndo kiboko.
Sogea karibu, sogea, sogea.
Sogea. Sasa mbona unachukulia mbali hivyo?
Sogea, sogea. Lakini
Au mwenyewe anapiga picha afu anaisogeza, anaizoom, inapostiwa.
unaona sasa, lakini akiwa amebeba mikoba zake zile fake anakuwa mbali. Unasema sogea mbali kidogo, nataka leo nitoke mzima.
Kulingana na maelezo ya Mange.
Nataka leo nitoke mzima kabisa.
Alafu na mkoba sasa umeshikilia lakini hauonekani vizuri.
Haonekani vizuri. Kwa hiyo anasema kwamba ukiona vitu kama hivyo kidogo inakuwa ni afadhali kuliko kutudanganya watu wakati tunazijua kabisa kitu OG na fake. Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi bwana, sasa hivi sasa naona unakoelekea ni kuingilia riziki za wabongo. Sisi tunajijua kabisa, tunavaga midosho. Sasa wewe njoo Bongo na hizo original zako, tutaenda sawa tu. Achana na sisi bwana, washauri wa Marekani wenzako.
Na sio sisi.
Aja.
Watanzania tunajijua. Tunavaa vitu vya hapa hapa nyumbani wakati mwingine. Tuna copy.
Sasa kwamba Mange hana lolote, anatafuta kiki tu, ndo alipoenda anunue hizo designer fake. Kwa sababu kwamba kabisa, afu midosho mbona inapendezaga tu kwenye mili yetu hata kuliko hayo mavitu yao G. Kwa sababu kwamba mwenyewe hata sielewi, nikiona pochi nzuri tu najinunulia zangu bila kujali ni original au fake.
Ni OG au ni nini?
Ila kweli kuna watu wa hivyo
Yeah, yani wenyewe hawajali. Alafu unajua unakuta kuna mkoba mtu ananunua 200,000, 150,000, 50,000.
eh? Yaani ya kwamba akiona kitu kizuri ananunua. Hii ni fake OG
Kimemvutia. Yeah, hujui, haulizi.
Ya nini mi fake na OG?
Au ni mastaa ndo wanafanya hivyo kwamba nataka nichukue niwe na OG moja hata milioni 10, nichukue si ni nini, nichukue hata milioni ngapi ile za show zile za kuonyesha mara moja moja.
Huyu mwingine anasema kwamba yani kabisa hata mimi mwenyewe sijari tu, ili mradi inanipendeza machoni mwangu. Wanapita nayo tu. Kwa sababu kwamba hatuache na fake zone zetu bwana. Na mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wenzio wako kwa dela za Gucci na LV. Utawaambia nini bwana na vipochi vyako vya Doris? Anasema mbona kuna local designers bags nzuri sana. Kwa nini bwana una wa crush? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapo sasa tutaishi, kwamba hapo sasa tutaishi, sio unajifanya kwamba hapo sasa tutaishi, sio unajifanya muhamasishaji wa maandamano wakati we mwenyewe hata fani yako ni kuuza mikoba na machinga na siasa wapi na wapi. Nasema kwamba we njoo tu uombe msamaha tu urudi Bongo. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba kama mimi yani hata sielewi, naona yote ni sawa tu, na ambao kwamba na ambao anao mke wangu nyumbani, kumbe hata sijui ni fake sijui ni OG, hata sielewi. Yeah. Kwa hiyo hapa mimi nimemuelewa kwanza, anasema kwamba hapo sasa kidogo Mange Kimambi ameanza kuja kwenye line.
Kwenye sehemu yake anatakiwa kuwa.
Kwamba kumbe wewe ni muuza mikoba machinga tu alafu unavunga wewe ni mwanasiasa.
Unajifunga wanasiasa.
Unahamasisha maandamano. Omba tu msamaha urudi Bongo bwana.
Urudi nyumbani jamani.
Kwa sasa kwamba wewe ndio unaelewa mambo ya fake na original, huku Bongo hatujuagi hayo mavitu bado sana huku sisi kuelewa. Anasema acha tu tuvae tu tubegi twetu tupendeze kwanza, na wanaume wetu ndio hawaelewi kabisa. So Mange, hebu tulia, hata ueleweki kitu hapa.
Watu wamemkataa.
Mwingine anasema kwamba kwanza huwezi ongea mpaka umtaje Zari, mbona yeye akuongelei? Kwa sasa kwamba wewe roho yako tu mbaya ndio inakusumbua, inakuuma nini sasa? Sawa, pole sana dada, issue ya hapo sio kibegi, maana caption inaonyesha Kwamba maana caption haionyeshi hivyo, bali ni chuki tu ulionayo ulioibeba ndani kwa ndani kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Sijui umepewa pesa. Anasema corona imekufanya uwe na akili fyatu sana. Anasema kwamba hivi wakati hata vya kwamba anasema kwamba wakati hata vyakula tunavyotumia ni feki tu. Labda kijijini huko ndo utakuta OG, lakini huku mjini wala hata tujali.
Kula manyanya ya makopo, kula nini, nyama iliyosindikwa, kula ni sisi kila kitu yani. Kule vijijini wanakula vitu OG, lakini mjini hapa kila kitu viko yani, unaenda nataka makuku imeshawekwa kwenye makopo, nataka kuku hiyo hiyo, nataka nyama hiyo, nyama hiyo kopo ina nyama nini hiyo?
Mayai sijui ya kizungu, naambiwa mayai ya kizungu.
Hiyo ni nyama ya tembo. Leta, kula kila kitu. Kwa sisi bana, maisha naenda, tunasubiri tu Mwenyezi Mungu atuite
Sasa kwamba alafu kuna wabongo utaona wanaposti kabisa hivyo vibegi fake. Yaani inasikitisha sana. Kwa hapa hivi design kama Mange Kimambi amemtafasiri kwamba amelipwa ili kuwaaibisha wafanyabiashara wa bongo, kuharibia eti.
kuharibia wafanyabiashara. Kwa manake ili watu waache kununua hizo mikoba kwamba itakuwa ni fake ya nini? Fake yani Mange alisema sasa OG unaambiwa hata milioni 10 unaweza tembea nicho 7,000, 8,000 utaweza.
Sasa ukiambia original mtaweza kuinunua bongo? Kitu umezoa mpaka buku 5. 7,000. OG kinauzwa milioni 12.
Bora usicheze na bei yako ile ambayo pesa ulionayo. Usisumbuke bure mawazo ya nini bure, mwisho hii beti kisa natafuta OG, utaiba bure, utachanganyikiwa, mtaachana mezenu mkakomba.
Alafu OG zenyewe unadhania OG akibeba OG watu kwanza ni wachache sana. Mbona unajua hii OG fake?
Labda tu mtaalamu.
Unaweza ukaenda pale na OG alafu hata haionekani hata vizuri.
Kama ni OG utakuwa unajitahidi tujue ni OG.
Lakini fake. Jamaa ameng'aa, amebeba jitu limeng'aa. Unajua fake ndogo.
Yanang'aa hatari sana. Yaani yanavutia machoni.
Mafeki aga yanang'aa.
Yanavutia sana machoni.
Alafu nzuri.
Kwa hiyo wewe utakuwa umevaa hii ndio OG. Kwambia he, yaani utatamani tujue kwamba wewe una OG kwa kujiongelesha. Yaani ni chukua bei kali. Hii si ndio OG, acha hii huyu hamna, hii ni fake. Ili tu tujue ni, lakini wote
Lakini mwenzako akilivaa ile linang'aa.
mbona huyu ndo kapendeza huyo.
Kila mmoja si cheki. OG kabisa hiyo.
Ya cheki wangu aise hiyo.
OG kabisa. Sometimes tena ndogo anasema fake yale ndo anaita OG kabisa. Cheki ile fake.
Hii.
Unaona nyuma ile fake aling'ai.
Hapo naanza kusema, hapo unajua maoji waga ni mabovu. Waga ni mabaya kinyama, ni vitu vya mkoloni vinaitwa hivyo, haviishi. Yaani miaka ya kobe basi, yani miaka mingi.
Nunua kitu kimoja milioni 11 alafu mwenzako anaenda kununua mafeki kama mengi, yani anakuwa nao tofauti tofauti.
Rangi tofauti tofauti, anakuwa anatembea tu yani.
Anakuwa nao leo leo sijui libegi aina gani gani, kesho analo sijui, kesho sijui.
Tembea na biti Msurungi, kesho kawia, kesho jani la mgomba, kesho watakuwa na yani hivi yote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapitana tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kabisa. Chao.